Walioanza na neema na kibali cha Mungu wana uhakika wa kushinda, kwa sababu Mungu kuanzia leo anza kuheshimu wazazi wako, wapende wazazi wako. Jina la Yesu Kristo, uzima uwe ndani yako kuanzia sasa. Naondoa huyo jini ambaye alikaa ndani ya uti wa mgongo. Kuanzia leo pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Hebu sema kugeuzwa kiungu. Sema tena kugeuzwa kiungu. Haleluya, haleluya. Leo tutajifunza kwa habari ya somo letu, nasema kugeuzwa kiungu, kugeuzwa kiungu kwa kibali cha Bwana, kugeuzwa kiungu kwa kibali cha Bwana, kugeuzwa kiungu kwa kibali cha Bwana, kugeuzwa kiungu kwa kibali cha Bwana. Watu wa Mungu, unahitaji kibali cha Bwana. Unahitaji kibali kwenye maisha yako. Unahitaji kibali juu ya kazi za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kibali kwenye maisha yako ya kawaida. Kibali kinaweza kukugeuza kabisa. Kibali kinaweza kugeuza historia yako. Kibali kinaweza kikageuza muonekano wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaangalia kwa habari ya makundi mawili. Hapa duniani kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la watu wasio na kibali. Kundi la kwanza ni kundi la watu wasio na kibali. Hawa watu ambao hawana kibali utawajuaje? Katika mambo yao hutumia nguvu sana ili mambo yao yafanikiwe ama wafanikishe. Hapa duniani kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la watu wasio na kibali. Mtu anajiuliza, hivi Mungu anaweza kuniumba na akaninyima kibali kweli? Mungu alipokuumba alikupa kibali, lakini kuna vitu vilifanyika vya kufanyika vikaharibu kibali, ukajikuta uko kwenye kundi la watu wasio na kibali. Kwa hiyo dunia ina watu wa aina mbili. Dunia ina makundi mawili, kundi la watu wenye kibali na namba mbili, kundi la watu wasio na kibali. Kundi la watu wasio na kibali na namba mbili, kundi la watu walio na kibali cha kiungu. Namba mbili ni kundi la watu walio na kibali cha kiungu. Haleluya. Naomba andika haya, atakusaidia. Andika sababu kwa nini tunahitaji kibali cha kiungu. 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 Andika, kibali cha kiungu kikiwa juu yako kitakupa neema ya kushinda siku zote za maisha yako. Kibali cha kiungu kikiwa juu yako kitakupa neema ya kushinda siku zote. Kibali cha kiungu kikiwa juu yako kitakupa neema ya kushinda kila vita siku zote. Haleluya.
Sababu kwa nini tunahitaji kibali cha kiungu? Kibali cha kiungu kikiwa juu yako kitakupa neema ya kushinda kila vita siku zote. Ndiyo maana sasa utamwelewa mtu wa Mungu anaitwa Musa. Musa anamwambia Mungu hivi, ikiwa Bwana nimepata kibali machoni pako na kundi hili limepata kibali mbele zako, basi utupe kutofautishwa na watu wote walioko katika uso wa nchi. Utupe kutofautishwa na mataifa yote yaliyo katika uso wa nchi. Ndiyo maana taifa la Israeli ndio taifa pekee ambalo Mungu amelichagua kwa ajili ya makusudi yake mema. Haleluya. Wakati Musa anawatoa wana wa Israeli utumwani Misri, alimwambia Jehova, ikiwa nimepata kibali na ikiwa kundi hili limepata kibali machoni pako, basi na utupe kutofautishwa na watu wote walio katika uso wa nchi. Mungu akamwambia, nimekujibu kama ulivyoomba. Haleluya. Baba wa milele. Sababu kwa nini Musa alikuwa anataka kibali cha Mungu? Kwa nini Musa alikuwa anataka kibali cha kiungu kiende pamoja naye? Kwa sababu Musa alikuwa anajua kule mbele nitakutana na bahari ya Shamu, kule mbele nitakutana na mto Yordani, kule mbele nitakutana na mfalme Ogu, kule mbele nitakutana na mfalme wa Bashani, kule mbele nitakutana na jangwa, kule mbele nitakutana na kiu, kule mbele nitakutana na njaa. Kwa hiyo ili hayo yote niweze kuyashinda, ni lazima niende na kibali cha Mungu. Ni lazima nitafute kibali cha Mungu. Ni lazima nitafute kukubalika na huyu Mungu, ili nitakapoingia katikati ya bahari, kiweze kunisaidia katikati ya bahari.
Kibali chake
Neema yake iweze kunisaidia katikati ya jangwa. Neema yake iweze kunisaidia katikati ya maji machungu. Haleluya. Mtu wa Mungu, kwa nini tunahitaji kibali cha kiungu kwenye maisha yetu? Kwa kawaida maisha haya yamejaa vita sana. Maisha haya yamejaa upinzani sana. Maisha haya yamejaa vita sana. Bila kibali cha Mungu huwezi ukapenya katikati ya haya maisha. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie unahitaji kibali kabisa, kwa sababu maisha haya bila kibali cha Mungu huwezi ukapenya, huwezi ukasimama, huwezi ukapenya, kwa sababu ulimwengu huu umejaa upinzani, umejaa vita, umejaa vikwazo. Kwa sababu hiyo tunahitaji kibali cha kiungu kiwe juu yetu siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninampenda sana Musa. Na Musa akagoma akasema, Bwana, wewe usipoenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka mahali hapa. Kama kibali chako, kama wewe Bwana hautaenda na sisi, kama wewe Bwana hautaenda na sisi, bali na sisi hatuondoki mbele ya uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, ni wangapi ambao wanatamani kwenda na Bwana? Je, ni wangapi ambao wanatamani Mungu asipunguke juu ya maisha yao? Je, ni wangapi ambao wanasema, Jehova, hii miezi iliyobaki enda na mimi kwenye safari ya maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukweli siku ya leo, ikiwa utakwenda bila Mungu, nakwambia maisha yako yatakuwa yamejaa mikwamo na changamoto sana, na safari yako itakuwa Ya kubahatisha. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida ulimwengu huu umejaa vita, ulimwengu huu umejaa vikwazo. Bila Mungu hatuwezi, bila kibali cha Mungu hatuwezi. Ndio maana kuna mahali fulani pameandikwa kwenye Zaburi, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Usitamani kuanza jambo lolote bila kibali cha Mungu. Usitamani kuanzisha jambo lolote pasipo na kuanza na Mungu. Walioanza na Mungu wana nguvu ya kumaliza. Walioanza na neema na kibali cha Mungu wana uhakika wa kushinda, kwa sababu Mungu akiwa upande wetu hakuna awezaye kukuzuia. Mungu akiwa pamoja na wewe, haijalishi ni vita ya aina gani, haitakushinda kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, tamani kwenda na Mungu siku zote za maisha yako. Na ukiona kuna mahali ni kama vile naanza kupita kwenye njia ambayo Mungu hayupo, geuka, tafuta njia ambayo Mungu yupo. Ukiona umeanza kuteleza na kwenda kwenye njia ambayo Mungu hayupo, geuka, anza kurudi kwenye njia ambayo Mungu yupo. Haleluya. Baba wa milele, mgeuke jirani yako mwambie, maisha haya bila kibali cha kiungu huwezi kupenya. Amen. Andika, kibali ni nini? Kibali ni nini? Kibali ni nguvu ya kiungu. Kibali ni nguvu ya kiungu inayokusaidia kupenya mahali popote pasipo kutumia nguvu sana. Unahitaji kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji kibali cha kiungu kwenye maisha yako, kwa sababu kibali ni nguvu ya kiungu inayokusaidia kupenya mahali popote pasipo kutumia nguvu sana, pasipo kutumia nguvu sana. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Nini maana ya kibali? Kibali ni nguvu ya kiungu inayokusaidia kupenya mahali popote pasipo kutumia nguvu sana. Je, wewe ni mwanafunzi, unatumia nguvu sana juu ya masomo yako? Unahitaji kibali cha kiungu kikusaidie kwa wepesi juu ya masomo yako ili usitumie nguvu. Je, kwenye biashara yako unatumia nguvu sana ili biashara yako isimame? Unahitaji kibali cha kiungu kikuwezeshe usitumie nguvu sana juu ya biashara yako. Haleluya. Je, unatumia nguvu sana kwenye ujenzi wa nyumba yako? Unahitaji kibali cha kiungu, maana maandiko yanasema Bwana asipoujenga mji, haleluya, Bwana asipoulinda mji, yeye anayefanya anafanya kazi bure. Maana kwamba utakuwa unatumia nguvu sana. Unahitaji kibali cha Mungu kikusaidie juu ya ujenzi wa nyumba yako. Unahitaji kibali cha kiungu kikusaidie kusomesha watoto wako. Kibali cha kiungu kikiwa juu yako, hautatumia nguvu sana, bali kwa kibali hicho utamiliki kwa wepesi, utafanikisha mambo yako kwa wepesi. Kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu, unahitaji kibali cha Mungu. Unahitaji kibali cha Mungu. Je, ni jambo gani ambalo hautahitaji kibali cha Mungu? Kila kitu katika maisha haya tunahitaji kibali kutoka kwa Mungu.
Kila jambo katika maisha haya tunahitaji kibali kutoka kwa Mungu. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie unahitaji kibali cha Mungu. Mwambie tena unahitaji kibali cha Mungu. Mwambie tena unahitaji kibali cha Mungu. Haleluya. Baba wa milele, Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, Mungu na akupe neema ya kibali leo. Kuna mtu mmoja leo kibali juu yako kama mvua, na mambo yako lazima yabadilike kwa jina la Yesu. Haleluya. Baba wa milele. Hebu naomba tuangalie maandiko. Naomba tuangalie maandiko. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8 na mstari wa 19. Msomaji karibu.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 19.
Ndiyo.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1:8 anasema usiogope kwa sababu ya hao, kwa maana mimi niko pamoja nawe. Mtu mwenye kibali cha kiungu huwa haogopi. Mtu mwenye kibali cha kiungu huwa haogopi. Hiyo ni siri ya kwanza. Mtu mwenye kibali cha Bwana huwa haogopi, kwa sababu kibali kilicho juu yake huwa kinapigana kwa niaba yake. Mtu mwenye kibali cha kiungu huwa haogopi, huwa hatishwi na mazingira, huwa hatishwi na ripoti ya daktari. Daktari amesema ndio, figo zako zimepata shida, lakini kama kibali cha Mungu kiko juu yako, Mungu anaweza akatengeneza juu ya figo zako tena. Jambo la kwanza, mtu mwenye kibali huwa haogopi. Yeremia 1:8 anasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao, usiogope kwa sababu ya hiyo changamoto, usiogope kwa sababu ya hiyo vita, usiogope kwa sababu ya uchawi wao, usiogope kwa sababu ya maneno ya hila yao, usiogope kwa sababu ya hila yao, usiogope kwa sababu ya wingi wao, kwa maana kibali cha Mungu kikiwa juu yako kitakupa neema ya kushinda na Yesu. Haleluya. Hebu sema sintaogopa, maana kibali cha Bwana kiko juu yangu. Kuna mtu yuko hapa, huu ni ujumbe wako. Acha kutembea kwenye hiyo hofu. Kibali cha Bwana kiko juu yako. Neema ya Bwana iko juu yako. Kibali cha Bwana kiko juu yako. Mtu mwenye kibali huwa haogopi. Mtu mwenye kibali cha kiungu huwa hana maneno mengi. Kibali huwa kinapigana kwa niaba yake. Ndio maana anasema kwenye mstari wa 19. Hebu soma tena msomaji.
Mstari wa 19.
Ndio.
Nao watapigana nawe,
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda,
lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe,
maana mimi na kibali changu niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
asema Bwana, ili nikuokoe. Amen.
Kwa nini Musa alimwambia Jehova, kama hutaenda na sisi usitutoe mahali hapa, usituchukue kutoka mahali hapa? Kwa sababu alikuwa anajua akiinuka mfalme Ogu sitaweza kumshinda kwa akili zangu. Alikuwa anajua Musa, bahari ya Shamu ikisimama mbele yetu hatuna uwezo wa kuigawa, lakini watakapoinuka kupigana nasi, ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, hatutaogopa. Ndiyo maana wakati wamekutana bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kulia, na Mungu akamwambia Musa, mbona mnalia Waambie wana wa Israeli wasonge mbele waache kulia. Waambie wasonge mbele waache kulia. Haleluya. Ndipo Musa akaulizwa, una nini mkononi mwako? Akasema na fimbo. Akaambiwa piga hayo maji nayo yatagawanyika. Alipoyapiga yale maji, maji yakagawanyika, wakaanza kupita katikati ya bahari. Haijalishi wamesimama kiasi gani mbele yako, haijalishi ni vita aina gani imesimama mbele yako, wacha kibali cha Mungu kikapigane kwa niaba yako kwa jina la Yesu. Wacha Mungu akazungumze kwa niaba yako katika jina la Yesu. Wacha Mungu akaseme kwa niaba yako katika jina la Yesu. Haleluya! Ikiwa kibali kiko juu ya maisha yako, ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope. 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 Kwa maana yeye atakupigania na hiyo changamoto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kazi hii iliyo mbele yangu bila kibali chako mimi siwezi. Bwana Yesu, ninahitaji kibali chako. Bwana Yesu, ninahitaji kibali chako. Kazi hii iliyo mbele yangu bila kibali kutoka kwako mimi siwezi. Ninaomba leo hii unifunike kwa kibali chako, maana wewe ukiwa na mimi, maana wewe ukinitangulia kwa kibali chako. Amen. Mpe Yesu makofi. Mungu akisafiri na wewe, hiyo kazi itakwenda kwa wepesi. Kwa hiyo zingatia sana kibali cha Mungu kisiondoke kwenye maisha yako. Haleluya. Nampenda sana huyu Yusufu. Kijana Yusufu anasema hivi, nawezaje nikafanya mambo haya yaliyo ya ovu nikamkosa Mungu wangu? Alikuwa anajua bila kibali cha Mungu siwezi kutoka kwenye hili gereza. Bila kibali cha Mungu siwezi kupenya katikati ya huu ugeni. Yusufu mwana wa Yakobo, ni nani aliyemsaidia katikati ya ugeni aliyokuwa nao baada ya kuuzwa utumwani? Nani aliyemsaidia? Utakuta ni kibali cha Mungu ambacho kilikuwa juu yake kilimsaidia na hata akawa waziri mkuu. Kuanzia leo ninaondoa kila mikwamo mbele yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaondoa kila mikwamo kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya. Namna ya kupata kibali kwa Bwana, mambo manne yatakayokupa kibali. Namba moja, kuwa kwenye eneo lako sahihi. Kuwa kwenye eneo lako sahihi kutakufanya uwe na kibali sana. Kuwa kwenye eneo lako sahihi kutakufanya uwe na kibali sana. Kuwa kwenye eneo lako sahihi, kuwa kwenye eneo lako sahihi kutakufanya kuwa na kibali sana. Kuwa kwenye eneo lako sahihi kutakufanya kuwa na kibali sana. Haleluya. Andika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Naanza kukuonyesha namna ya kupata kibali kwa Bwana. Namba moja ni kuwa kwenye eneo lako sahihi. Kila unayemuona hapa duniani, Mungu alikuweka kwenye eneo lako sahihi. Na kwenye hilo eneo Ndiko ambako Mungu alimimina kibali chake ili kikusaidie juu ya maisha yako. Haleluya. Kila unayemuona Mungu alimuweka kwenye eneo lake sahihi na akamimina kibali kwenye hilo eneo ili kiweze kumsaidia juu ya maisha yake. Kwa hiyo kila unayemuona kuna eneo lake sahihi. Wewe ulioko mahali hapa kuna engo ambalo Mungu alikuweka, alikupanda. Kwa hiyo unapoondoka kwenye eneo lako sahihi, unajipishanisha na kibali cha Bwana. Unapotupwa nje ya eneo lako sahihi, unakuwa nje ya kibali chako cha Bwana. Ili utembee kwenye kibali cha Bwana ni lazima ukae kwenye eneo lako sahihi, udumu kwenye eneo lako sahihi, utembee kwenye eneo lako sahihi. Haleluya, haleluya. Hebu sema, kila mwanadamu amepandwa ndani ya eneo lake sahihi. Rudia, kila mwanadamu Mungu alimpanda kwenye eneo lake sahihi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nisikie amen. Kwa hiyo mpendwa, kila mwanadamu unayemuona Mungu alimpanda kwenye eneo lake sahihi. Mgeukie jirani yako muulize, wewe Mungu amekupanda wapi? Muulize tena, Mungu amekupanda wapi? Muulize tena, eneo lako ni lipi? Eneo la nguvu yako ni lipi? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo hekima. Shetani anawafunga watu wasijue ni wapi wamepandwa, ni wapi ndio maeneo yao ya nguvu. Ndiyo maana shetani akitaka kumshambulia mtu huwa anaanza kumwondoa kwanza kwenye eneo la nguvu yake, anaanza kumwondoa mahali ambako amepandwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele. Ukisoma hii Mwanzo 2:15 utaona Mungu alipomuumba Adamu alimpanda katika bustani ya Eden. Nikisema alimpanda, maana kwamba alimwambia kaa kwenye eneo lako, kwenye senta yako ambayo ni ndani ya bustani ya Eden. Nje ya hapo hautakuwa na kibali. Nje ya hapo sitaweza kukutana na wewe. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, kila ifikapo jioni Mungu alikuwa anashuka na kwenda kumtembelea Adamu katikati ya bustani ya Eden na kuzungumza naye. Siku ya siku Mungu anafika, Adamu anasikia hatua za Mungu anatembea. Kwa kuwa ameondolewa kwenye eneo lake la nguvu, akakimbilia kwenye kichaka. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, Baba wa milele. Haleluya. Hapo nitazungumza mafunuo ambayo yatakusaidia. Kuna watu Mungu alikuweka kwenye eneo lako la baraka. Mungu alikuweka kwenye eneo lako sahihi ambalo limebeba kibali, lakini adui akafanya hila ili kukupeleka mbali na hilo eneo. Leo hii urudi kwenye eneo lako kwa jina la Yesu. Leo hii urudishwe kwenye eneo lako sahihi kwa jina la Yesu. Kwa maana Mungu ni Mungu arejeshaye. Ukisoma kwenye Yoeli 2:23 anasema nami nitarejeshea hiyo miaka. Leo Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu msomaji, naomba tusome hiyo Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15.
Fungua na wewe Biblia yako. Anasema
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu,
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunaangalia mambo manne yatakayokupa kibali. Jambo la kwanza ni kuwa kwenye eneo lako sahihi. Tunaanza kujifunza kwa huyu Adamu. Haleluya. Adamu aliwekwa katika eneo lake la nguvu ndani ya bustani ya Eden. Akaambiwa kaa humo, uilime na uitunze. Je, wewe Mungu amekupanda wapi? Ndio maana wewe ndani unasikia kufungua biashara ya aina fulani. Kwenye hiyo biashara unatakiwa ukae udumu kwenye hiyo biashara, maana ndiko ambapo Mungu huwa anakutana wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama pia wewe ni mwanafunzi, ndani mwako unasikia usomee kitu cha aina fulani, na ukianza kweli kukaa na kujifunza unasikia amani. Haleluya. Alafu baadaye mtu anasimama anamwambia, Bwana, unajua hayo masomo, unajua hicho kitengo ukinani hakuna hela. Kama wewe ndani unasikia nikae kwenye hiki kitengo, usiangalie mafanikio kwanza, angalia, je, Mungu ameniambia nikae kwenye hili eneo? Ukikaa kwenye hilo eneo, hata kama hautaiona faida leo, baada ya kudumu kwenye eneo lako la nguvu, faida itakuja, baraka itakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, dumu kukaa kwenye eneo la nguvu yako. Unapokuwa kwenye eneo lako sahihi, kutakuwa na uwezesho wa kimbingu, kutakuwa na kibali cha kimbingu, kutakuwa na neema ya kiungu, ambayo kazi ya neema hii ni kukusaidia kukamilisha yote ambayo unatakiwa yakamilishe, kwa sababu uko kwenye eneo lako sahihi. Hasa ninarudia hapo kwa wanafunzi. Wanafunzi anaambiwa hili somo na hili somo na hili somo, ama somea hiki na hiki na hiki ili kusudi, maana ukisomea hiki utakuwa na uwezo wa kuwa mtu wa aina fulani, alafu pesa kwako haitakuwa shida. Usiangalie kwanza hiki kitaniletea pesa, angalia, je, hiki ninachokifanya ndilo eneo langu sahihi? Wewe kabisa unamjua mwanao. Mtu yote akiumia pale nyumbani, yani yeye ndo wa kwanza kulia na kukimbia chumbani, hataki kuangalia. Alafu bado unamwambia nenda ukasome uwe doctor. Haleluya. Yaani kabisa pale nyumbani mtu akiumia damu zikatoka kidogo, amefumba macho, hataki kuangalia. Alafu wewe ndo unamwambia soma uwe doctor. Mtoto wa aina hiyo, hilo sio eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna eneo lake ambalo ukichunguza vizuri, akianza kufanya huwa anasikia amani na utulivu. Hilo ndilo eneo lake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele. Ili ujipatie kibali mbele za Bwana na neema ya uwezesho iwe juu yako, hakikisha unadumu kwenye eneo lako sahihi. Ili ujipatie kibali mbele za Bwana na neema ya uwezesho, hakikisha unadumu katika eneo lako sahihi. Nirudi, namna ya kujua eneo langu sahihi, utajuaje? Musa wakati amezaliwa, lilitolewa tangazo, watoto wa kiume wa Kiebrania Wote wachinjwe na watupwe katika mto. Lakini maandiko nasema mama yake Musa akaona huyu ni mtoto mzuri, akamtengenezea kisafina, akamtupa katika mto. Amen. Baadaye akatokea binti Farao anaenda mtoni, akasikia sauti ya mtoto mchanga, kumbe alikuwa ni Musa. Amen. Akamwambia msaidizi wake, nenda kamlete yule mtoto, bila shaka ni mtoto ambaye wa Kiebrania baba yangu alitoa marufuku wachinjwe wafe, lakini huyu mtoto asife, nitamfanya kuwa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele, Baba wa milele. Tunaanza kuona safari ya Musa. Aliitwa awe mkombozi, awakomboe ndugu zake kutoka utumwani. Cha kwanza, Mungu alienda kumuweka kwenye eneo ambalo anatakiwa awakomboe ndugu zake. Alipochukuliwa na binti Farao, akaanza kulelewa na binti Farao, akahesabika kama mwanafamilia wa mfalme Farao, lakini kumbe ni mtoto wa Kiebrania. Maandiko yanasema hivi, binti Farao akasema, nitafutieni mama Mwebrania amnyonyeshe na kumlea huyu mtoto, nitamlipa pesa mimi, lakini huyu ni mwanangu. Kwa kuwa Miriam aliambiwa mlinde huyo mdogo wako Musa. Aliposikia tangazo kama hilo, alienda kumchukua mama yake, akamwambia tende imepatikana kwa Farao. Anamnyonyesha mtoto wake alafu analipwa. Mungu nakupe kibali double double kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo akawa anamnyonyesha mwanae, lakini huku analipwa. Lakini usidhani ilikuwa ni njema. Wanawake wenzake walikuwa wanalia, wamepoteza watoto wao, yeye tu ndo anamuona mwanae. Kuna mahali Mungu anaweza akakupenyeza, sio rahisi, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Mungu nakupenyeze mwaka huu kwa jina la Yesu. Mungu nakusaidie safari hii kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huwa anamweka mtu kwenye eneo lake sahihi. Ili kibali kiwe juu yako, lazima ukae kwenye eneo lako sahihi. Kwa hiyo tunajifunza kwa Musa, alipozaliwa tu akaenda kuwekwa kwenye eneo lake sahihi. Wapi? Kwa Farao, ili akamsome adui yake vizuri, akaijue miungu ya Farao vizuri. Alafu baada ya muda, maandiko yanasema alipokuwa mtu mzima Musa, amen, akaijua jamaa yake, kumbe yeye ni Mwebrania, sio Misri. Siku moja ametoka anatembea tembea huko nje, akamkuta Misri na Mwebrania wanapigana. Ndani yake, ndani ya Musa akasikia kiu, akasikia msukumo, akasikia tu ndani, hebu nimsaidie Mwebrania mwenzangu. Akampiga Misri, akamuua, akamficha ndani ya mchanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia wapi? Haleluya. Naanza kukuonyesha namna ya kujua eneo lako ni lipi ambalo ni la nguvu yako. Unawezaje kujua eneo lako sahihi ambalo litakupa kibali cha kustawi sana? Utaanza kusikia ndani, utaanza kusikia msukumo, fanya biashara fulani, mwendee fulani, ongea naye kwa ajili ya mikakati ya kampuni, ongea na fulani akusaidie kufungua kampuni. Hayo mawazo ambayo unayasikia ndani, huo msukumo usiupuuzie, ndio muongozo wa Mungu. Amen. Utaanza kusikia ndani, mwanafunzi, Somea mambo fulani ndani. Alafu baadaye huyo huyo mwanafunzi anamwambia mama, baba, mimi nasikia nisomee hiki. Na wewe usianze shindwa, toka pepo, mwachie mwanangu. Kama ndani amesikia, wewe msapoti. Haleluya. Kama ndani amesikia msukumo wa Mungu na amani ya Kristo, wewe msapoti. Usianzie kumfungia tatu kavu. Namfungia mwanangu tatu kavu atoke kwenye hili somo, maana simuelewi anaenda wapi. Kumbe unampishanisha na baraka zake, unamuondoa kwenye eneo lake. Yaani adui anakutumia wewe kumuondoa mwanao kwenye eneo lake sahihi. Ama unaanza kumpiga na maneno, hivi wewe utaweza kweli hapo? Sidhani kama utaweza bwana. Wewe mtie nguvu, muombee, msupport, muombee, msupport, muombee, msupport. Nakwambia siku yaja tena upesi utamuona amesimama kwa kibali kwenye lile eneo ambalo alikuambia nataka kuwa mtu fulani. Vyo utukufu. Kwa hiyo Musa ndani alisikia, haleluya, alisikia ndani kwamba nimsaidie Mwebrania, akamsaidia. Amen. Alipomsaidia, maandiko yanasema hivi, baadaye pakainuka vita, ikajulikana Musa amemuua Misri. Ilijulikanaje? Baada ya kukutana tena Mwebrania na Mwebrania wanagombana. Mwambie jirani yako Mwebrania na Mwebrania, mwambie mlokole kwa mlokole wanaweza wakagombana. Ndio maana Mwebrania na Mwebrania. Kwani hukuona kwenye mtandao kuna mwingine ameinua maneno ya kumpiga mwenzake, baada ya kumpiga wakashangaa imegeuka kuwa fursa na ananunuliwa gari. Haleluya. Waliinuka kumpiga maneno makali, na huyo binti ni mwimbaji, lakini kama hatatengeneza na Mungu, siku zake za kustawi zitakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yule ambaye anapishana naye ni mama yake mzazi, ni mtu mzima. Haleluya, haleluya. Jamani, kwani wewe hukuona kwenye mitandao? Kwani mchungaji na wewe unaingiaga huko? Jamani, na mimi si niko duniani, na mimi sina simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nitakufundisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ya. Na itakuwa baraka sana kwako. Musa baada ya kumua Misri, baadaye amekaa kidogo akakutana na Mwebrania na Mwebrania wanafanyaje? Wanagombana. Ingekuwa ni sasa hivi, yani ni mlokole kwa mlokole wanagombana, wanarushiana maneno, wanapigana. Halo, mwambie jirani yako, haikuanzaga leo, tangu agano la kale, tangu kanisa la kwanza la mchungaji Musa alikutana mlokole kwa mlokole, Mwebrania kwa Mwebrania, wanagombana. Amen, haleluya. Maana kanisa la Musa ndo kanisa la kwanza. Amen, haleluya, haleluya. Linaitwa ni kanisa la jangwani. Sawa. Alipowaamua, mmoja akakasirika akasema, ni nani aliyekufanya kuwa mwamuzi wetu? Ama unataka kutuua kama ulivyomuua Misri? Ndipo Musa akagundua, kumbe siri imefichuka na hapa nitapigwa na Farao. Akaamua kukimbia. Akaamua kukimbia. Alipokimbia, maandiko yanasema akakimbilia jangwani kwenda kumtafuta kuhani Yethro. Huko ndiko akakutana nani? Na kuhani wa Midiani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Namba moja nimekuonyesha ni kuwa kwenye eneo lako sahihi. Namba mbili, andika kukaa chini ya usimamizi sahihi siku zote. Kukaa chini ya usimamizi sahihi siku zote. Kama unataka ujipatie kibali, kaa chini ya usimamizi sahihi siku zote. Musa alipotoka kwa Farao akakimbilia jangwani. Jangwani kule alikutana na kuhani Yethro ambaye ni kuhani wa Midiani. Alipokaa chini ya kuhani wa Midiani, akawa anachunga kondoo wa kuhani wa Midiani ambaye ndiyo baadaye akawa mkwe wake. Amen, amen. Baba wa milele, mwambie jirani yako, chagua kukaa chini ya usimamizi wa madhabahu sahihi itakayokuchunga, itakayekulinda, itakayekulisha na kisha uende mbinguni. Haleluya. Hii ni jambo la muhimu sana kwako. Ni jambo la muhimu sana kwako. Ni jambo la muhimu sana kwako. Haleluya. Andika Ruth sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14. Kumbuka na kuonyesha mambo manne yatakayokupatia nini? Kibali. Ruth sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14, msomaji. Twende haraka haraka, mtu wa Mungu.
Ruth sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11. Naye Naomi akasema,
Naye Naomi akasema,
enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu? Mstari wa 12. Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Mstari wa 13. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Mstari wa 14. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akawapatana naye.
Haleluya. Ukisoma kwa habari ya Ruti, aliambatana na Naomi, alienda kunyenyekea chini ya uvuli wa Naomi. Baadaye huyu Ruth alimpoteza mume wake, lakini kwa kuwa aliambatana na mtu mwenye Mungu sahihi, mwenye madhabahu sahihi, baada ya muda, ukisoma sura ya 3, hiyo Ruth sura ya 3 na sura ya 2, utaona Mungu akamwinulia Ruth mwanaume mwingine anaitwa Boazi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa milele, ili uweze kujipatia kibali kwenye maisha yako, jitahidi kukaa kwenye eneo lako sahihi. Kama ni mfanyabiashara, kaa kwenye eneo lako la biashara. Hata kama panainuka vita kiasi gani, usiondoke, mtumaini Bwana kwenye eneo hilo hilo la biashara, na Mungu atakutokea kwa ushindi katika jina la Yesu. Haleluya. Usianze ile ama nikajaribu hiki ama ni Mungu sio Mungu akujaribu jaribu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza Adamu, Mungu alimweka ndani ya bustani ya Eden, hakumwambia Adamu, ukiona umechoka nenda kaanzishe bustani nyingine pale, alafu uone kama itastawi vizuri.
Wachana na hii. Mahali ambako Mungu amekuweka, haijalishi unakutana na vita ya aina gani, Mungu atakutokea na atakunyanyua. Narudia, ikiwa Mungu amekuweka kwenye eneo fulani, usiogope hata kama vita inainuka kiasi gani, Mungu atakutokea na atakunyanyua. Lakini watu wa Mungu huwa vita ikiinuka, ikiwa ameingia kwenye eneo fulani, anaona hili eneo la ufugaji lina vita sana, anaacha, anaenda kuanzisha, anaanza tena mambo ya kilimo. Anaona safari hii mvua zimekuwa mafuriko, anasema silimi tena, naacha. Sasa naenda kuanzisha biashara ya kuuza korosho na zipeleka Sweden. Anaona kwenyewe vita zinainuka ni kali, anaacha, anaenda. Yaani wewe unakuwa unazunguka pale pale, unazunguka pale pale. Ni lazima ukae kwenye eneo lako sahihi ili Mungu akuinue na Mungu akuonyeshe tena cha kufanya kingine ili uongezeke zaidi. Maana Mungu wetu ni wa utukufu hata utukufu katika jina la Yesu. Amen, amen. Sio bado hiki hakijakaa vizuri, unaanzisha kingine tena. Unasema sasa hivi hapa nianzishe mradi wa kufuga bata. Haleluya. Unaenda mradi ule wa kufuga bata na kuku, anaenda unaona ni kama vile wanakufa kufa, unasema naacha huu, naanzisha mradi mwingine wa nini? Naanzisha mradi mwingine wa kufuga ng'ombe wa maziwa. Wanaenda ng'ombe maziwa, umekamua mara ya pili ya tatu, amekufa, sema naacha na huu, naenda mradi mwingine. Dumu kwenye eneo lako sahihi ili Mungu akutokee na Mungu akunyanyue kwa jina la Yesu. Na jambo la pili, hakikisha unakaa kwenye eneo sahihi. Watu wa Mungu, maisha haya yamejaa vita. Wewe ni madhabahu gani ambayo inakupigania kwa niaba yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni madhabahu ipi ambayo inapigana kwa niaba yako? Ambaye pia hiyo madhabahu ndiyo ambayo pia utakwenda wapi? Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, chagua madhabahu yako sahihi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Tunaenda namba ngapi? Namba 3. Andika kuwaheshimu na kuwatunza wazazi au walezi wako. Kuwaheshimu na kuwatunza wazazi wako au walezi. Kuwaheshimu na kuwatunza wazazi au walezi wako. Namba 4, kutoa fungu la 10 kwa ukamilifu. Namba 4, kutoa fungu la 10 kwa ukamilifu. Kutoa fungu la 10 kwa ukamilifu. Utasoma kwenye Malaki 3:10, utaona inaeleza hapo. Lakini naomba nijikite sana kwenye hii namba 3 kwa sababu kuna ujumbe Mungu amenipa kwa ajili yako leo. Kuna watu wanasafa kwa sababu hawapati kibali. Biashara wanaanzisha zinakufa, hazipati kibali, ni kwa sababu ya hii namba 3. Haleluya. Mungu aliyenipaka mafuta kwenye madhabahu ya bonde la baraka, ili uzione baraka, zingatia hiki ambacho naenda kukufundisha leo. Ili uzione baraka, zingatia kwenye hichi ambacho naenda kukufundisha leo. Hapa naomba unisikilize vizuri kweli kweli. Ili ujipatie kibali kwenye maisha yako siku zote, zingatia haya ambayo naenda kukufundisha leo. Namba 3, nimekuambia kuwaheshimu na kuwatunza wazazi au walezi wako. Amen. Naomba tuangalie kitabu cha Kutoka 20:12. Kitabu cha Kutoka 20:12.
Tutasoma na Waefeso 6:1 hadi 4. Andika. Mithali 1:8 na Mithali 30:17. Mtu wa Mungu, ili ujipatie kibali, waheshimu wazazi, watunze wazazi au walezi wako. Maandiko nimekutajia Kutoka 20:12, Waefeso 6:1 hadi 4, Mithali 1 mstari wa 8, Mithali 30:17. Sasa kanisa lote niangalie. Watu wa ufalme nisikie amen. Funika Biblia yako niangalie. Funika daftari lako niangalie. Funika Biblia yako, daftari lako niangalie. Niangalie. Haleluya. Ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha, ili uweze kuwa na kibali siku zote za maisha yako, zingatia haya. Jambo la kwanza, waheshimu wazazi wako, watunze wazazi wako au walezi wako. Unapowatunza wazazi wako na kuwaheshimu wazazi wako au walezi wako, kwenye ulimwengu wa roho unafungulia kibali kwenye maisha yako. Unapowatunza wazazi wako, unapowaheshimu wazazi wako au walezi wako waliokulea, nikisema au walezi na maanisha yule ambaye amekulea tangu ukiwa mdogo, amekulea tangu unasoma, amekulea kabla hujajitambua. Na watu wengi huwa wanasema mimi nitamheshimu tu mzazi aliyenizaa, wewe ambao hujanizaa ninaweza nikakuheshimu ama nisikuheshimu. Sikiza nikwambie, mheshimu. Huu ufunuo Mungu alinipa, na ndio maana huwa nawafundisha. Ukishika haya ambayo nitakwambia, na kuambia kibali kitakuwa juu yako, na hakuna uchawi utakaoweza kukuangusha, hakuna nguvu yoyote ya adui itakayoweza kukuangusha, hakuna kikwazo ambacho kitakushinda. Kila mahali utakapokwenda lazima kibali kiambatane na wewe. Jambo la kwanza, waheshimu wazazi. Na mzazi si yule tu aliyekubeba miezi 9 tumboni. Yule ambaye yuko mbele yako aweza kuwa mzazi wako. Unaona huyu analingana na mzazi wangu, mheshimu. Unapomheshimu tu mzazi wako na kuwadharau wengine, kumbuka yule ambaye unasema huyu si mzazi wangu, amezaa watoto wanaolingana na wewe. Maana yake ya kwamba alikuwa anao uwezo wa kukuzaa wewe, lakini bahati nzuri Mungu alikupa uwezo, alikupa neema kuzaliwa na mzazi mwingine, lakini na yeye pia ni mzazi kama alivyo mzazi wako. Kwa hiyo kama unavyomtendea mzazi wako ndivyo umtendee na huyo anayelingana na mzazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakosa kibali kwa sababu ya kutokuheshimu wazazi, kutokuwatunza wazazi ama walezi wao. Wengine kwa sababu palitokea kamgogoro kidogo, anasema yule mzazi siku hizi hanifai, amekuwa na maneno mengi. Hata kama amekuwa na maneno mengi, ameibeba kesho yako, ameibeba hatima ya kesho yako. Unaweza kusema ameibeba kivipi? Turudi sasa Baada ya kukuwekea hako kamsingi, turudi kwenye maandiko, kwenye Kutoka hiyo 20:12.
Kutoka 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo,
siku za kuishi ili zisiwe chache. Waheshimu baba na mama ili siku zako zipate kuwa nyingi. Ehe,
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Unataka siku zako ziwe nyingi? Unataka kibali chako kiwe kila mahali utakapokanyaga? Unataka uwe na kibali kwenye kila ulifanyalo katika Bwana? Kanuni ni hii: waheshimu wazazi wako, wapende wazazi wako, watunze wazazi wako, walee wazazi wako, ama wale waliokulea waheshimu, watunze. Unapofanya hivyo, unajipatia kibali kwenye maisha yako mbele za Bwana. Achana na kukimbilia niende nikamwone mganga angalau anisaidie mambo yaende. Mganga wako wa kwanza ni mama yako na baba yako. Huyo ukitembea naye vizuri, ukaishi naye vizuri, ukamheshimu na kumtunza, na kuambia lazima utakuwa na kibali. Lazima utakuwa na kibali. Naposema mzazi wako, nimekwambia yule ambaye aweza kuwa mzazi wako mheshimu. Kuna watu kibali kimeondoka kwenye maisha yao, wanadhani wamelogwa, lakini hawajalogwa, ila wamejiloga wenyewe kwa kuwadharau wazazi wao. Ni hatari unapoanza kusikia ndani kuwadharau wazazi wako ama walezi wako. Hata kama mwingine anasema unajua ni mchawi. Kama ni mchawi, sawa, wacha nikubaliane na wewe ni mchawi. Baba yako ni mchawi au mama yako ni mchawi, wacha nikubaliane na wewe. Kwani mama si alikubeba miezi 9 tumboni, alafu baadaye ukaingia kwenye bajaji ya mgongo wake? Haleluya! Yaani mgongo wa mama ilikuwa ni bajaji kuanzia miaka mingapi ile mpaka ukaanza kukimbia. Unapata lift ya bodaboda ya mgongo wa mama. Unaenda kanisani, amekuweka kwenye bodaboda ya mgongo, huyu anakupeleka. Wewe una neno, unarukaruka na kupiga mateke kabisa mgongoni. Haleluya. Uko kwenye bajaji ya mgongo wa mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu, rekebisha haraka. Yaani kama uheshimu wazazi wako, rekebisha haraka ili uwe na kibali. Tembea kwenye hizi kanuni mbili. Ya kwanza, uheshimu wazazi, alafu watunze wazazi wako. Hapo wazazi siku hizi wanachosha kabisa, wanachosha. Juzi tu jamani niliona, yani mnachosha kwa kweli. Mbona wakati, haleluya, wakati anauza ng'ombe, mwingine anauza nyanya, anauza ploti ili wewe uende shuleni, ili wewe utibiwe. Mbona hakusema unanichosha kabisa? Ila alikusimamia vizuri mpaka ukapata elimu. Unapoanza kustawi na kufanikiwa, hicho hicho kidogo ambacho Mungu amepeana kwako, mtunze na utajipatia kibali mbele za Bwana. Haleluya. Wacha nikuongezee andiko lingine. Tusome kitabu kinachofuata.
Waefeso sura 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 4.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
maana hii ndiyo haki.
Mstari wa pili. Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Ehe.
Mstari wa tatu.
Ndio.
Upate heri,
Upate heri,
ukae siku nyingi katika dunia.
Ukae siku nyingi katika dunia. Upate heri. Heri ni nini? Heri ni baraka. Heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake. Heri mtu yule asioenda katika shauri la watu wasio haki. Heri mikono ile itoayo. Heri ni baraka. Amen. Ana heri yeye, amebarikiwa yeye anaowaheshimu wazazi ama walezi. Ni mara ngapi umemtumia mama au baba vocha ukamwambia hiyo ni vocha nimekutumia angalau uongee na marafiki zako? Nadhani baba hana marafiki? Nadhani mama hana marafiki? Ni mara ngapi umetuma vocha kwa baba yako, kwa mama, kwa mlezi wako? Ni mara ngapi? Hey, subiri Eliza akupigie simu. Johnny, nahitaji vocha, hata kama ni saa 8 usiku. Utaenda kuitafuta ili umtumie Eliza. Haleluya. Sisemi Eliza ni mbaya. Kama una nguvu ya kwenda kumtumia Eliza na nguvu ya kumtumia mzazi wako, umeiacha wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa milele. Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeuke jirani yako mwambie, ili upate kibali, tembea kwenye hii kanuni. Waheshimu wazazi wako. Usiwadharau wazazi wako. Waheshimu wazazi wako. Wapende wazazi wako. Watunze wazazi wako. Haleluya. Ili uweze kustawi, kibali kimefichwa ndani ya wazazi wako. Alafu mwingine anasema, mimi nimeambiwa ili niweze kufanikiwa lazima nikavunje laana ambayo nilitamkiwa na wazazi, na nimeambiwa nipeleke dhabihu maalum. Hakuna dhabihu maalum ambayo inaweza ikaondoa maneno ya wazazi wako. Narudia, hakuna dhabihu maalum ambayo inaweza kuondoa maneno yaliyotamkwa na wazazi wako. Dhabihu maalum ambayo inaweza kuondoa hayo ni wewe mwenyewe kubeba kitu mkononi kwako na kumwendea mzazi wako ukamwambia mzazi, nimekosa sana. Hiyo zawadi utakayoiachilia kwa mzazi wako ndiyo ambayo itafuta yale maneno ambayo yalikuwa yamesimama yanazuia usiwe na kibali hapa mjini. Lakini ukisema namwendea mtume na nabii pasua moto ili anifutie laana ambayo inanizuia nisiwe na kibali hapa mjini, na kuambia utapeleka kama mchango wa kuifanya kazi ya Mungu, lakini utashangaa unazidi kusafa. Alafu nasema watumishi wa siku hizi ni waongo sana. Kama sadaka ni aina gani ambayo sijaitoa? Ila wewe unasafa ni kwa sababu hujapewa kanuni sahihi iletayo kibali kwenye maisha yako. Kanuni sahihi, waheshimu wazazi wako, watunze wazazi wako, watunze walezi wako. Acha kuwadharau wazazi wako. Unapowadharau wazazi wako, na maisha yatakudharau. Unapowadharau wazazi wako, na kesho yako itadharaulika. Ili usidharaulike, usiwadharau wazazi. Ili upate kibali, wakubali wazazi. Halo. Hapo bado sijakufundisha wazazi wako katika Bwana.
Hapo ndo kabisa, yani siku hizi. Haleluya. Lakini wacha nidili tu na mzazi wako aliyekuzaa kwanza. Mzazi wako aliyekuzaa akikutamkia baraka, watu wengine wanasema akikutemea mate. Mate ndio hiyo baraka. Haleluya. Mzazi wako akikutamkia baraka, hata kama wainuke wachawi wa aina gani, hawezi wakatangua neno la mzazi wako. Kwa hiyo kuanzia leo, ili uone baraka, ili uone kibali, ili ujipatie kibali hapa mjini na mashambani, waheshimu wazazi wako. Waheshimu wazazi wako. Wale wazazi wakifurahi, wakikufurahia, na maisha yako lazima milango ifunguke. Lazima uwe na kibali. Yule mzee bwana siku hizi anachosha sana. Yaani kila siku yeye anataka tu. Si tunaokota wapi hela? Hiyo hiyo ulionayo peana. Msaidie na usisubiri. Hivi huko mjini jamani, hamjapata hata kidogo jamani. Mama subiri bwana, siku hizi unazeeka vibaya. Juzi juzi tu jamani, tena sasa hivi. Mama mwingine usemi, lakini unasemea moyoni. Yale maneno ya moyoni yana nguvu, yanasikika. Halo, mheshimu mzazi wako. Wacha nikuonyeshe pia andiko hapo. Endelea huo mstari wa 3. Msomaji.
Mstari wa 3. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri. Aha.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Nanyi akina baba,
Nanyi wazazi,
msiwachokoze watoto wenu,
msiwachokoze watoto wenu.
bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Haleluya. Sasa na wewe mzazi, usianze tena kumpiga mtoto wako kwa maneno. Unapoanza kumpiga kwa maneno, unamfungulia mlango wa kudharau, na akikudharau, hapo ndipo unaharibu maisha yake. Unashangaa mtoto hapa mjini hana kibali, kila analolifanya halina kibali. Kwa nini? Ni kwa sababu amepishana na wewe mzazi, hana mahusiano mazuri na wewe mzazi. Kuna magonjwa mengine yanakupata ni kwa sababu ya kutokuheshimu tu wazazi wako. Narudia, sijakosea. Kuna magonjwa mengine yanakupata ni kwa sababu ya kutokuheshimu tu wazazi wako. Kuanzia leo anza kuheshimu wazazi wako. Wapende wazazi wako, waheshimu wazazi wako, wapende wazazi wako, na milango itakufungukia, na milango itakufungukia, na milango itakufungukia. Haleluya. Naomba tusome tena andiko linalofuata.
Mithali sura ya 1 mstari wa 8.
Ndiyo.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako,
wala usiache sheria ya mama yako.
usiache sheria. Mama kazi yake ni kufundisha watoto. Baba anafundisha na kuonya. Mama ndiye ambaye anawalea watoto na kuwafundisha. Jamani, huwa tunaombaga hivi. Jamani, hiki huwa hakiendagi hivi. Hiki Mungu wetu huwa haruhusu. Mama anafundisha, baba anaonya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utasikia mama anasema, subirini mkikutwa na baba yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama anafundisha, baba anaonya. Naomba soma tena hapo nikusaidie jambo.
Mithali sura ya 1 mstari wa 8.
Ndiyo.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Mwanangu. Wala usiache sheria ya mama yako. Usiache sheria ya mama yako. Wacha nikuonyeshe jambo. Unataka uwe na kibali. Kuanzia leo hii, wazazi wako, chukua kitu kidogo, Wapelekee, alafu milango yako itafunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama wako wapi? Hawapo. Mlezi wenu ndani ya familia ni nani? Mama mkubwa. Mara ya mwisho uliongea naye lini? Kuna muda kidogo. Kwa nini? Hapo ndipo mambo. Nenda ukitoka ibada ya leo, msalimie, alafu mpatie kavocha kidogo. Chochote tu, hata kama ni shilingi ngapi, mpatie. Alafu utaona hii wiki itakuwa ya baraka sana kwako. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha, naomba tusome hiyo Mithali 30:17.
Mithali 30:17.
Hapo naomba kila mmoja fungua Biblia yako. Fungua kila mmoja Biblia yako. Mithali ndio namalizia. Mithali 30:17. Mithali.
Jicho la mtu.
Subiri msomaji, subiri, subiri. Fungua Mithali 30:17. Aha, kama tumepata nisikie amen. Aha. Karibu msomaji.
Mithali 30 mstari wa 17.
Ndio.
Jicho la mtu amdhihakie babaye
Jicho la mtu anayemdhihaki baba yake
na kudharau kumtii mamaye,
na kumdharau na kuacha kumtii mama yake au mlezi wake,
kunguru wa bondeni wataling'oa
kunguru wa bondeni wataling'oa
na vifaranga vya tai watalila.
na vifaranga wa tai watalila. Hivi jicho liking'olewa utaweza kuona? Maana yake ya kwamba wewe ambaye unamdharau baba au mama ama walezi wako, kesho yako itakuwa giza, kesho yako haitakuwa na kibali, kesho yako haitakuwa na kustawi. Maana yake hautaiona kesho. Kama ambavyo kipofu ni lazima aongozwe kwa fimbo, ndivyo ambavyo na wewe maisha yako hauwezi kuiona kesho ya ushindi kwa sababu ya kuwadharau wazazi. Haleluya. Haleluya. Jumanne na Jumatano na Alhamisi tutakuwa na mfungo wa siku 3. Kwa hiyo leo hii Bwana alizungumze nawe kwa habari ya hizi kanuni mbili: uheshimu wazazi wako, alafu na kutoa zaka yako kamili. Utaona kibali na utastawi sana ukiwa hapa mjini na mashambani. Na kama ulikuwa ni mgonjwa, kuanzia leo hii umepona katika jina la Yesu. Kama ulikuwa ni mgonjwa, kuanzia leo umepona katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba yule ambaye ulikuwa unasema nasikia maumivu kwenye uti wa mgongo, njoo. Unasema nasikia maumivu kwenye uti wa mgongo, njoo. Na wewe ambaye unasema nasikia sana kichomi kwenye moyo, njoo. Hayatakutesa tena katika jina la Yesu. Ninatamka uzima juu yako, natamka uponyaji juu yako. Mateso leo ni mwisho, hautaumwa na uti wa mgongo tena, hautasumbuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Uzima uwe ndani yako kuanzia sasa. Naondoa huyo jini ambaye alikaa ndani ya uti wa mgongo, kuanzia leo pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Joka hautashambulia uzao wake kuanzia leo. Ninaamuru familia hii inalindwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ewe joka, hautashambulia uzao wake kuanzia leo. Familia hii inalindwa kwa moto. Ewe joka, hautashambulia uzao wake. Familia hii inalindwa kwa moto kwa jina la Yesu. Ewe joka, hautashambulia uzao wake. Familia hii inalindwa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, na mabaya yote hayatampata. Amen. Shangilie Bwana, imekuwa. Asante kwa sababu neema yako inatutangulia wiki hii, na Jumanne utaturejesha hapa tukiwa tumefunga, na Jumatano na Alhamisi kwa utukufu wako. Jumapili tutakutana tukiwa na amani katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu.